Yes, karibu tena Mwana Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualika tena kwa moyo mkunjufu ili niweze kukusogezea baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuzipata ama ambazo zimeweza kutufikia pia mezani kwetu. Nikushukuru zaidi wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo pia, basi una nafasi kubwa ya kuweza kufanya hivyo ili kuwa mwanafamilia ama kuweza kusogea zaidi katika familia ya Zoomer Online TV. Asante pia kwa wewe ambaye umeweza kutuma comment yako, nami bila hiana nitakuwa nasoma comment yako. Cha msingi zaidi, endelea kubaki nami ili uendelee kufahamu zaidi ni yapi ambayo nimekuletea kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ambacho nimekuletea kwa siku hii ya leo ni pamoja na kocha wa Simba Sven Vandenbroeck baada ya kumvaa moja kwa moja kiungo wake mshambuliaji Luis Miquissone. Lakini pia hapa mkononi kwangu nina ratiba ambayo inaelekeza ama inaelezea kuhusiana na mechi 10 za klabu ya Simba ambazo zimeweza kusalia, na ifahamike kwamba endapo tu timu ya Simba Sports Club itashinda baadhi ya mechi, basi wanajiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa ama kuweza kutangazwa mabingwa kwa mara nyingine tena. Basi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, karibu wewe mwanamichezo, ili tujumuike pamoja na uendelee kupata taarifa murwa na nzuri zaidi na zaidi. Yes, na tuanze na habari hii ambayo inamhusisha kocha mkuu wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Sven Vandenbroeck. Kwa muda sasa imekuwa ikisikika ama baadhi ya siku ziliweza kusikika huenda kocha huyo akatimuliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutokana na kutokuelewana na baadhi ya wachezaji, lakini pia kutokuelewana na baadhi ya viongozi ambao wapo katika klabu hiyo. Sasa kwa sasa kocha huyo Sven Vandenbroeck ameweza kufunguka mambo kadhaa ili kuonyesha kwamba utofauti ambao watu wengi walikuwa wanaudhania ama wanahuzungumza kuhusiana na yeye pamoja na wachezaji haujakaa namna hiyo. Lakini pia ikumbukwe kocha huyu Sven Vandenbroeck miezi kadhaa iliyopita kabla ya kwenda kwenye mapumziko ya COVID-19 aliweza kuzungumza jambo ambalo alieleza kwa sasa mchezaji yeyote ambaye atakuwa anahitaji kupangwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu yake, basi ni vyema akashiriki vyema katika mazoezi na kuonyesha jitihada katika mazoezi ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa kocha huyo Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba ameweza kuvurugwa zaidi na zile dakika 624 za kiungo wake mshambuliaji Luis Miquissone kwa kufanya mambo makubwa uwanjani licha ya kutumia muda kiduchu kuweza kucheza ama mechi kadhaa chache ambazo ameweza kuzicheza. Miquissone ni ingizo jipya ndani ya Simba, alitua kwenye usajili wa dirisha dogo akitokea UD Songo na amekuwa kipenzi cha mashabiki kutokana na usajili wake kuweza kujibu haraka. Jambo hilo ameweza kulisema kocha huyo Sven Vandenbroeck kwamba anamkubali ama anamuelewa zaidi Luis Miquissone ili kuonyesha kwamba hana utofauti wowote na baadhi ya wachezaji kama vile ambavyo habari zimekuwa zikivuma kwamba huenda ana shida na baadhi ya wachezaji, lakini pia ameweza kubainisha hilo kwa kusema kwamba uwezo ndio unafanya awakubali zaidi wachezaji wake. Hapa namnukuu, anasema ninaona ni aina ya mchezaji ambaye ana vitu vingi akiwa uwanjani, namna anavyoonyesha jitihada ndani ya uwanja kwa kutafuta nafasi za kufunga ama kutengeneza ni mambo ambayo yanahitajika kwa kila mchezaji. Licha ya kuwa na muda mfupi bado anaonekana ana vitu vingi, ameweza kusema kocha huyo mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck. Lakini ikumbukwe Miquissone ametumia dakika 624 pekee uwanjani akicheza mechi 8 kwenye mabao 63 ya Simba na amehusika katika mabao 4 ambapo amefunga matatu na kutoa pasi moja ya bao ama pasi ambayo iliweza kuzalisha bao. Hizi hapa ni mechi ambazo Luis Miquissone aliweza kuzishiriki. Alishiriki mechi ya JKT dhidi ya Simba ambapo alicheza kwa dakika 90, lakini pia alishiriki mechi ya Mtibwa Sugar pamoja na Simba ambapo alicheza kwa dakika 16, lakini pia alishiriki mechi ya Kagera pamoja na Simba ambapo alicheza dakika 90. Pia akaja akashiriki mechi iliyochezwa dhidi ya Biashara United na Simba akashiriki pia kwa dakika 90. Akacheza mechi ambayo ilichezwa na KMC pamoja na KMC akashiriki kwa dakika 75. Akaja akashiriki pia mechi ya Azam pamoja na Ile mechi ya Yanga pamoja na Singida. Hizo ni mechi ambazo Luis Miquissone aliweza kushiriki na kuonyesha uwezo wake ambao umeonekana kukubalika kwa haraka ama kuweza kuhitajika kwa haraka na kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Hivyo Miquissone ameweza kujihakikishia nafasi ya kuendelea kushiriki ama kuendelea kucheza katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi, jambo ambalo Miquissone pia aliwahi kusema kwamba huenda kwa sasa ikawa ni ngumu kwake kupata namba kwa sababu Simba Sports Club ina wachezaji wengi ambao ni wazuri na wengi wanapigania namba, hivyo ana kibarua kikubwa zaidi cha kumuonyesha kocha uwezo ambao utamfanya aweze kumpanga katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na habari hiyo, tuna habari nyingine ambayo inahusisha ile ratiba ambayo tayari imekwisha kutolewa kwa ajili ya ligi kuu kuendelea. Na ratiba hii ya jumla ilitoka, lakini Simba Sports Club nao pia wameweza kukuletea ratiba ambayo inaonyesha ama inahusisha mechi zao na vile ambavyo watacheza watakapokuwa nyumbani, lakini pia watakapokuwa ugenini. Na ikumbukwe mabingwa hao watetezi wamebakisha mechi 10 pekee ili waweze kumaliza mechi zao ambazo zimesalia, lakini pia ikumbukwe kwamba wana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu mpaka sasa wanaongoza huku wakifuatiwa na Azam FC, lakini pia wakifuatiwa na timu ya Young Africa ya jijini Dar es Salaam. Tayari ratiba ya ligi kuu Tanzania bara imeshatoka na ambapo kila timu inaweza imeshatambua kuwa ni lini itacheza kuanzia Juni 13. Mabingwa watetezi wa Simba wana kibarua kizito cha kucheza mechi 10 za kumalizia mzunguko wa pili ambao utakuwa namna hii, ambapo kwenye mechi za nyumbani watacheza mechi ya kwanza Juni 14 dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia watacheza mechi nyingine Juni 20 dhidi ya Mwadui FC. Hizi zote ni mechi za nyumbani, alafu watacheza Juni 24 dhidi ya Mbeya City. Lakini zile mechi za ugenini ambazo watazicheza timu ya Simba Sports Club ni ya Julai mosi ambapo watacheza na Tanzania Prison, alafu Julai 5 watacheza na Ndanda FC, alafu Julai 8 watacheza na Namungo FC, na ikumbukwe mechi zote hizi ni mechi za ugenini. Lakini Julai 16 watacheza na Mbao FC, alafu Julai 19 watacheza na Alliance, huku Julai 23 wakicheza na Coastal Union, alafu watamalizia mechi ya mwisho ama mechi ya 10 kwenye kiporo chao Julai 26 wakicheza na Polisi Tanzania. Hii ni ratiba ambayo Simba Sports Club imeweza kuitoa baada ya ratiba kuu kuweza kutoka, na ikumbukwe kwamba ligi kuu ilisimama kwa muda ili kuweza kupisha ugonjwa wa corona ama COVID-19, na kwa sasa ligi imeweza kurejea na mashabiki wameweza kuruhusiwa, ingawa sio kwa wingi ule ambao tulikuwa tumezoea kuona. Mashabiki tayari wameruhusiwa kuwa wataingia uwanjani, lakini kwa kufuata utaratibu ambao utawekwa na serikali ama ambao tayari umeshatolewa na serikali. Hivyo uangalizi ni wa hali ya juu ili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa salama zaidi dhidi ya COVID-19. Na ikumbukwe awali ilizungumzwa kwamba mechi zote zingechezwa eneo moja ama zingechezwa sehemu moja, lakini kwa sasa maamuzi ambayo yametoka ni kwamba mechi zitachezwa nyumbani pamoja na ugenini, jambo ambalo limewafurahisha walio wengi kwa sababu mashabiki wengi walikuwa wakiwaza zaidi kwa habari ya kutua Dar es Salaam kwenda kuzishuhudia mechi mbalimbali ambazo zitachezwa. Mfano mechi ambayo itachezwa Juni 24 dhidi ya Mbeya City. Wale watu wa Mbeya walishawaza kwa habari ya kutua Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutizama mechi hiyo ambayo itachezwa. Lakini pia mechi ambayo ilikuwa imepangwa ichezwe Ndanda FC Julai 5, pia baadhi ya wadau pamoja na mashabiki walishahoji na kujiuliza wangefikaje ili kuweza kutizama michuano hiyo ambayo inarudi rasmi sasa tarehe 13 Juni ili mambo yaendelee kurejea kama ilivyo kawaida. Nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini kwa uchache naomba nipitie baadhi ya komenti ambazo wadau wetu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi ya mafamilia hii ya Zoomer Online TV wameamua kutusogezea. Basi nami bila hiana naomba nisome baadhi ya komenti, lakini pia wewe ambaye hujatuma komenti yako basi ni ruksa kuweza kutuma komenti yako ukishauri, lakini pia ukitoa maoni kwa habari ambazo tunaziweka, na tunaamini habari hizi basi au maoni yako tutakuwa tunayasoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Naomba nikushukuru wewe unaitwa Mahadi Sheikh, unasema Kimenya anatafuta kiki, hayuko kwenye rada ya Simba. Hizo baadhi ya timu mbona huzitaji au ujiko ni Simba tu? Nakushukuru sana Hamadi Sheikh, lakini Nikujuze tu hapa Zoomer Online TV tunakuletea habari zote, tunakusogezea kwa ukaribu zaidi. Basi nikushukuru sana wewe umeweza kuweka comment yako kwa habari ambayo inahusisha swala la Kimenya kuweza kunolewa kwa ajili ya kuweza kukipiga katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Nikushukuru pia Octavian France, wewe unasema atoke tu huyo kocha Kimeo. No, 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 unasema Octavian France, unasema Simba Sports Club ni baba lao. Asante sana, lakini pia nikushukuru wewe unaitwa Octavian tena umesema asante kwa habari safi. Asante sana, endelea kutufuatilia Octavian, nasi tutakuwa tunasoma komenti zako moja kwa moja. Nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuwa nami, lakini pia niendelee kukusisitiza tu, endelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Ugonjwa upo, lakini tunamshukuru Mungu maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa, ila tahadhari pia ni muhimu zaidi. Asante kubwa kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele, lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo ili kuendelea kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Asante kwa kuwa nami, kuwa na wakati mwema.